Alafu lile gari lina, umeona, they duplicate the idea but in different angle. Sasa sisi tulivyo wananchi tunaangaliaga tunasema, "Oh, this is nice. Oh, this is good." We don't care. Lakini every idea unayoiona imetoka somewhere, imezalisha idea. Kwa hiyo unavyosema Evelyn, umesema kuhusu mawigi yenye gundi. Now zungumzia ubaya, uzuri, zungumzia, but the idea stays the same, mawigi yenye gundi. Zainabu umesema usinywe dawa hujapima. That's the idea. Now duplicate it. Zungumzia chanzo cha PID ni kunywa madawa mengi ambayo hujapima. Chanzo cha kuwashwa ni kunywa madawa mengi hujapima. That the idea is madawa nani hujapima, usipime na nini? Usinywe dawa kabla hujapima. That's the idea. Anything you want to do, you have to create the idea first. Then unashikilia ile idea, you do so many things. Umeelewa?
Mbona sisikii kitu huku mimi?
Regina, nimekusikia hapo, unanisikia? Regina. Haya, let's go. Priska umenyosha mkono. Tuendelee. That's the idea. Tunaamini ndo kazi tunafanya. So Priska.
Okay, kwanza mimi mwalimu, content ambayo imeenda viral ni ile uliotupa Jumamosi. Kichana na ni Jumamosi, Ijumaa ya content series sijui ile something of the sort. Yes, hiyo ndio imeenda viral kwangu.
Yeah, okay.
Na niliyokuwa nachekesha na yenyewe imeenda viral, nilikuwa nafanya hapa assessment.
Okay.
Na ile niliyokuwa naumwa
Okay.
na ya ushauri kama mara mbili tatu nilikuwa na washauri kuhusu changamoto za wanawake na changamoto za biashara.
Which one is more viral? Which one is more viral?
Naona kama changamoto za wafanyabiashara ndio imeenda viral.
Viral zaidi.
Yeah.
Sasa hiyo sasa you need to duplicate.
Huku ina 600, nyingine ina 400.
Ya 600 hiyo, ya 600 ni nini?
Nilikuwa naelezea changamoto ya wafanyabiashara.
You need to duplicate it.
Okay.
Niwaambie ni faida ya kuduplicate content jamani. Mbona mniulize?
Mwalimu, natoka alafu niingie tena, yaani sisikii sauti, ghafla tu imepotea.
Sawa sawa Regina.
Mwalimu, naomba unipe mfano hiyo changamoto ya wafanyabiashara.
Nataka kwanza niwaulize swali.
Okay.
Kuna faida gani ya kuduplicate content? Who knows? Nani anajua faida ya kuduplicate content? Hamna mkono Okay.
Ya kwa mimi nacho mi najua chache.
Okay.
Ukiduplicate content kwanza unapata uwezo wa kuelezea hicho kitu kwa kina zaidi, kwa sababu mtu mwingine anaweza posti ya kwanza akajua kitu lakini asielewe kiundani, si ndio? Labda akajua advantage, labda ulielezea advantage, ukuelezea disadvantage. The other post ukitengeneza disadvantage, maana yake unazidi kumkeep kujua kwamba hicho kitu unakijua zaidi, so you are going deeper. Then baada ya hivyo tena kuna maanake yaani unakuwa unaidadavua au unaidadavua zaidi ile kitu ambacho unakielezea. Kwa hiyo unatoa elimu zaidi kwa upana, kwa sababu kwenye wanaokufollow kuna mtu mwingine anaweza akawa anajua faida hajui hasara. Umenielewa?
Yeah.
Kwa hiyo utakuwa umewapata wote. Kuna mtu mwingine hajawahi kuiona kabisa hiyo bidhaa, itakuwa ndio kwake mara ya kwanza kuona. Kwa hiyo utakuwa umempata na huyo mtu. Kuna mtu mwingine atakuwa labda alikuwa anasikia lakini hajui kama hicho kitu kipo. Kwa kwako unakuwa unampa more eyes, anakuwa anajua. Kwa hiyo unakuwa umekamata watu zaidi ya watu watatu tofauti au wanne tofauti kupitia content moja.
Okay. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili ambayo ndo kuna faida ambayo ndo kubwa zaidi ya kuduplicate content. Jamani, au niwataje majina maana mmesinzia. Badia.
Mwalimu. Ukiduplicate content, si una pia una duplicate engagement. Yani unapata more engagement kuliko ile ya mwanzo. Lakini pia uliwahi kusema watu wanahitaji kurudiwa kitu.
Yaani kitu kimoja ukiseme mara sita saba ili kikae kichwani. Kwa hivyo naona ile duplication itamsaidia mteja au anayesikiliza aelewe zaidi, lakini kwa mara nyingine tena. Sijui umeelewa. Kile kitu kinakuwa kimejirudia.
Umepatia, lakini Umepatia, lakini eka kabisa kwa jina moja. Faida ya kuduplicate content ni dash. Okay, naomba nimtolee mtu mfano. Naomba nimtolee mtu mfano, alafu nyie mtanisaidia. Joy, usio kama umesinzia, ngoja nikuchangamshe. Joy, uko?
Nipo.
Assume I'm your friend. Alafu nikakwambia, "Joy, I'm coming over, are you available?" Ukaniambia ndio. Sawa Joy? Nikakwambia nikaja, nilivyokuja nikawa nimekuja na chocolate ya vanilla. Do you like chocolate, vanilla chocolate?
Hapana.
You see. So will you eat it ama hutokula?
I will eat it to please you.
Then mwisho nitakuuliza, "Do you like it?" Utaniambiaje?
It's not my favorite.
Now next day nitakwambia we meet up, alafu nimekuja na ice cream, eh. Baadaye nitakuja na keki. Nitakuja na keki nzuri tu, nitakuja nayo. Now will you eat the cake or not? Do you like cakes?
Hapana.
So also utakula lakini utaniambia I don't, mimi sipendi vitu sugary sugary.
Sio, yeah, nakula kidogo, mi sio fan wa keki.
Sawa. Now the next day nitakuja na juice nzuri, nitakuja na apple from supermarket. Juice and apple, afu nitanunua pia na kashampeni kadogo cha kwa sababu ya lunch nitakuja navyo. Which one would you like first? The apple, the champagne ama the juice?
The juice.
Now, tayari I know my friend Joy Live anapenda juice. You get it? Now, next time nitakuletea Sunset Drop au nitakuletea labda mojito, ile mojito virgin, ama nitakuletea mojito strawberry. Do you like mojito strawberry au mojito virgin?
Hata sivijui, teacher.
Mojito, mojito.
Mi shangazi, mi hizo sijui.
Haya, una juice labda, let's say labda kuna juice fulani inatengenezwa inaitwa Appletini, inakuwa na ma apple nzuri tamu, inakuwa na ma apple ndani, inakuwa na little limao, ina minti zile zimewekwa ndani, nzuri kweli, haina hata sukari lakini nzuri. Do you like that?
Yes.
Now, let me tell you something. Wateja wako ni assignment yako. You need to keep learning them. Wanapenda nini, wanataka nini, na wakati unajifunza unakuwa unakosea kosea, lakini end of the time unakuja kurealize, ah, Joyce hapendi chocolate, hapendi ice cream, hapendi cake, anapenda juice. Ni juice zipi specifically? So unabidi umpe juice tofauti tofauti. Leo utampelekea vanilla, kesho utampelekea mojito, kesho utampelekea apple, kesho utampelekea Sunset Drop. Hizo unavyompelekea kila saa, iko moja atafanya yaani duka huru ukijaga na hii juice. Yaani natamani nikubebe, unajua I like it. Yani inakata kiu. So now nikiwaambia watu Joyce is my friend. I know her, mi ndo ninamjua. That's for real nakujua. Maana kuduplicate content, Evelyn, maana yake ni kwamba you want to find the pain point of your customers, ni nini ambacho they listen and they appreciate more. Ndio maana kuduplicate content, una duplicate mpaka upate, kwa sababu mpaka sasa hivi Paldina, ni content gani imekwenda viral kwako?
Ile ya kutoa ushauri kuhusiana na watu kuweka budget, watu kuweka budget kipindi cha harusi, yani wanapojiandaa na harusi.
Sasa ukiduplicate mpaka sasa hivi that's a general item, like ni kitu so general kwamba eka budget za harusi is too general, lakini unavoduplicate ile kitu, the same idea, ukafanya katika angle tofauti, utaona the traffic will be too much or will be average. Will be average. Okay, so nimeenda kwenye angle sio, unanipiga kwenye angle nyingine tena. The more you duplicate the content, utakuja kupata kitu ambacho ukikisema watu wako wanaitikia. Unaona mfano Diamond. Mimi napenda the way Diamond amejua. Diamond anajua I'm not a good singer. By the way, nyinyi kama mjajuaga, Diamond is a good storyteller. Anakwambiaje?
Tatizo kwetu mimi si boy mara kwa tena kwa boy nimempa mazazi mbili ninalala kwa shida nimekumbuka mimi na amesema chilele, anaelezea kitu in the music. So that is how we fell in love na huyu jamaa, kwa sababu he's telling the story like Mbagala, Mbagala life is good. Siku hiyo siamini na kuona unavalishwa pete na mwanaume mwingine, and you know I loved you, nikakuangalia tu, I didn't have nothing to do, I had no money, I have nothing, like it's okay, it's okay, I'm from Mbagala. So the story, he's a good in storytelling. The storytelling, akaja akaanza kutengeneza more of storytelling content, more of storytelling. Alivyoelezea more storytelling, akaja kuona is not only the storytelling, it's the touches in the story. Akaanza zile ush, yani Diamond ana ile something kuhype kitu, ana style zake za kuhype, akajua hichi ndo watu wanakipenda. Alafu akajua nini, kudance dance manjonjo. Okay, so kudance dance manjonjo kuna kuhype. Storytelling imeweza kudance dance manjonjo na kuhype. Akaenda, angalia sasa hivi alikofika, haujui